Mtazamaji, mambo vipi? Usiku wa deni haukawii kucha. Hatimaye leo hii tunakwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo, mchezo ambao wengi wamekuwa wakiusubiria wiki nzima hii, wanahesabu siku kuifikia leo hii Jumapili. Kama kawaida, tayari tumetia timu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Almasi. Tupo tayari kabisa kukuletea yale ambayo mashabiki wanayazungumza. Kama kawaida, nipo na Baby Mary, shabiki wa Simba huyu hapa bwana. Leo amewahi kweli kweli kama kawaida yake, saa 1 saa 2 namkuta hapa kwa Mkapa ametulia zake. Bwana. Una furaha mwenyewe?
Na furaha sana. Si unajua leo dabi, kwa hiyo lazima niwe na furaha.
Una pressure?
Sina pressure hata kidogo.
Wewe.
Nazingoja dakika 90 tu kwa hamu.
Wanasema mvua na Simba ni kama vinaendana hivi.
Ya, nafikiri imekuwa ni mwendelezo ambao wa matukio ya mvua na mechi zetu dhidi ya Yanga ni mechi ambayo tunakuwa tunapata ushindi kiwepesi. Kwa hiyo sisi kama Watanzania na akili zetu zinavyotutuma lazima tuone kwamba hii mvua ni kwa ajili ya ushindi wa Simba. Lakini mimi siamini katika hili, naamini kwamba hii mvua ni sehemu tu ya hali ya hewa, ndio maana inanyesha, matokeo ni kitu kingine kabisa. Lakini yote kwa yote kama wanaamini hivyo, saikolojia yao inaenda kudondoka, ndio tunapata uwepesi pia wa kuwafunga.
We. Unakumbuka ile mechi ile ambayo mlishinda 2 ile? Kulikuwa kuna mvua na kwenyewe.
Ya, tulikuwa kuna mvua, na ndio maana yani nasema ile fikra ya kwamba mvua inaponyesha Simba anashinda ishatuingia kwenye akili zetu sisi kama Watanzania. Kwa hiyo tunapoona hali ya hewa hivi toka ile nafikiri mvua zimeanza toka Jumatatu, ikapumzika siku moja tu juzi Ijumaa I mean.
Juzi.
Kwa hiyo kama tushaona hali ya hewa iko hivi, kwa hiyo mtu fikra zake anabeba humo humo kwamba mvua ikinyesha Simba anashinda.
Wanasemaga dabi ni dabi na haitabiriki. Wewe unasemaje?
Kweli dabi ni dabi, haitabiriki. Lakini yote kwa yote kikubwa mimi naamini timu iliyojipanga ndio inaenda kuchukua matokeo. Tunatarajia katika mzunguko huu unaofuata tukashinde mechi hii dhidi ya Yanga. Nafikiri katika mechi kubwa mbili zinazokuwa kwenye NBC Tanzania Bara ni Yanga na Simba, alafu pia Simba dhidi ya labda mfano Azam au Yanga dhidi ya Azam. Lakini leo hii ndio mechi kuu ambayo inaangaliwa na Watanzania wengi, lakini sio Watanzania tu bali mpaka Afrika kwa ujumla, kwa sababu ni mechi ambayo imeteka attention ya watu wengi, ni mechi ambayo inasubiriwa na watu wengi, ni mechi ambayo inaenda kuamua matokeo sometimes ya kikatili, lakini pia ni mechi ambayo inaenda kupeleka furaha sehemu moja, maybe Msimbazi au Jangwani. Lakini yote kwa yote, kama Simba tunatarajia mechi hii kupata matokeo, mwendelezo mzuri wa kuelekea kulichukua kombe la NBC Tanzania Bara. Mambo yanaanzia chini, finali inakuwaga ni jioni kabisa. Kwa ndio maana leo unaona tuko vizuri, hamasa ni kubwa, tushafika, hali ya hewa hairidhishi sana, lakini bado hatuko nyuma. Mageti yashafunguliwa, watu wanaingia, yote kwa yote ni kwenda kuliona pira linalopendeza.
Ndio. Umezungumza mwenyewe dabi haitabiriki. Pengine pale uwanjani unasubiria kitu gani leo? Kuna ushindi leo unaamini?
Ya, ushindi upo, tena leo nauona ushindi kwa upande wetu kwa sababu nafikiri Yanga wanadanganyana kwamba eti kuna namna Simba kama wenyewe wana pressure kwamba sisi eti wametuzidi mchezo mmoja. Kwa hiyo pia ukizingatia kingine wamepoteza mchezo mmoja, lakini sisi hatujapoteza. Tunaenda kwenye mechi hii tukiwa tuko nao point sawa, lakini tukiwa na mchezo mmoja mkononi.
Mkononi.
Kwa hiyo nafikiri ile pressure yao inaenda pia kuwapunguzia kitu kidogo. Lakini yote kwa yote nikitizama kikosi changu naamini kuanzia nafasi za nyuma, sijajua leo kipa atakaa nani, lakini kuanzia beki za kati, beki za pembeni, katikati pale, winga za pembeni mpaka striker mbele, naona kabisa mechi inaenda kushinda. Yanga ina wachezaji ambao msimu huu haijakuwa na ubora wa mastriker wa mbele. Kwa hiyo nafikiri wana challenge na changamoto hiyo. Kwa hiyo ile changamoto pia ndo sehemu yetu sisi ya kwenda kutumia yale mapungufu. Kwa hiyo naona mechi itakuwa nzuri, mechi ya kupendeza sana.
Wanasema kwamba mechi hii atakayeshinda ndio bingwa. Wewe unasemaje?
Na mechi hii atakayeshinda kweli ndo bingwa, lakini ya, hiyo ndo imekaa hivyo. Hiyo ni uhalisia, yes, atakayeshinda ndo bingwa.
Ndio imekaa. Tupe ubashiri wako bwana, leo ngapi leo mtani Yanga?
Mimi nafikiri leo na mimi sijazoea kubashiri, lakini leo nataka tu kutabiri kwamba leo Simba anashinda na ni kuanzia goli 2.
Nani anafunga? Wewe.
Yaani sio pungufu ya 2, yaani ni 2 kuendelea, itategemea ni 3, ni 2, ni 4, lakini ni 2 kuendelea, sio chini ya 2.
Ni dabi hii.
Bwana, tutakutana baadaye baada ya mechi.
Poa poa.
Baada ya mtazamaji, huyo ni Baby Mary, shabiki wa Simba, yeye akitupa mtazamo wake kwa namna ambavyo anasubiri kukiona kupitia timu yake ya Simba hapo baadaye. Mchezo ni saa 11. Kama ambavyo unatazama hali ya hewa inabadilika kweli kweli, ni mvua kwenda mbele, tukipumzika mvua inapumzika dakika 2, zote zinazobaki ni mvua kweli kweli, lakini hiyo haituzuii sisi kukupa wewe mtazamaji taarifa mbalimbali ambazo zinajiri hapa. Jina langu ni Teddy Teno kama kawaida, nyuma ya kamera ni Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.